Ametangulia msomaji kutusomea aya inayosema wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hii ni aya ambayo kwamba mara nyingi tunaikariri katika sehemu kama hizi, lakini tu ningependa kuwafahamisha baadhi ya mambo katika hii aya. Allah asema miongoni mwa alama zake ni kuwaumbieni nyinyi wanaume kutokamana na nafsi zenu wake. Hapa ikapatikana faida mbili. Faida ya kwanza ni tujue wanawake wameumbwa kutokamana na sisi. Sisi tumepitia sehemu mbili kuumbwa, mchanga kisha sperms. Lakini wanawake wamepitia sehemu tatu kuumbwa, mchanga kisha dhil'i alafu sperms. Manake wanawake wameumbwa kutokamana na ubavu wa kushoto wa mwanamume. Sasa mwanamke ni part fulani katika umbile lako. Ndio maana ukaona katika maisha haya mwanamume hatimii kwa mwanamume mpaka pembezoni mwake awe na mwanamke, na mwanamke hatimii kuwa mwanamke mkamilifu mpaka pembezoni mwake awe na mwanamume, kwa sababu yule mwanamke ni kiungo fulani kilichotoka katika mwili wako. Pili, tupata funzo ya kuwa binadamu mke wake ni binadamu. Ndio Allah akisema min anfusikum. Haiwezekani binadamu kusema mimi na wajini kama baadhi ya watu tunaosikia kwamba wako wanawake wa kijini, kwa sababu mke wa kijini hauna authority na yeye, huwezi mwambia sahihi njoo, sahihi usije, kwa sababu muone. Sasa Waislamu, ikiwa Allah amemuumba mwanamke kutokamana na mbavu moja ya wewe mwanamume, na wewe umbakishwa na viungo vyote, kati ya wewe na yeye ni nani ambao kwamba itakuwa kidogo ana ukamilifu kwa upande wa akili? Ni wewe, kwa sababu wewe uko na viungo vyote, yeye ameumbwa tu kutokamana na kiungo kimoja ambao kama ni mbavu peke yake. Mara nyingi sisi vijana huwa tunasema wanawake hawana akili, lakini mushkila ni mkubwa ni kuwa twakiri hawana akili, ila sisi hatuwezi kuwa wanaume mpaka hao wasiokuwa na akili wawe pembezoni mwetu. Hiyo ndio mushkila. Na lau mimi nasema wanawake kufanywa wasio na akili ni neema, kwa sababu mara nyingine lau wangekuwa na akili wengine tungekataliwa, manake angekwambia uendani na mimi. Sasa Allah amjalie sio na akili akuridhie wewe kwa hali yoyote uliokuwa nayo na akupende kwa dhati kutoka moyoni mwake. Alafu jambo lingine ambalo kama mwatikana muelewe, huyu mwanamke akiwa na mapungufu yote, ameumbwa kutokamana na mbavu moja, lazima awe na mapungufu mengi. Ikiwa wewe umeumbwa na vitu vingi sana na hivyo hivyo uko na mapungufu, je, yeye aliumbwa na mbavu moja yako atakosa mapungufu mengi? Akosa. Allah katika hii aya anasema litaskunu ilaiha, pamoja na uchache wa akili yake, lakini yeye ndo chanzo cha wewe kupata utulivu. Hauwezi keti na mwanamume mwenzako ukapata utulivu, lakini uketi na mke wako utapata utulivu. Kisha Allah katika hii aya anasema ilaiha, upate sakina kupitia huyo mwanamke. Hakusema fiha wala alaiha. Hii ikatujulisha kwamba haimaanishi sakina utaipata ukiwa na mwanamke ukiwa naye chumbani au ukiwa juu yake. Maadamu umemuoa na anakupatia haki zako vizuri, ushapata sakina. Mbele Allah asema akajalia baina yenu mawadda wa rahma, mapenzi na huruma. Mara nyingi napenda kuuliza, je, yawezekana mtu huwe wampenda wakati humhurumii? Haiwezekani. Alama ya kupenda ni izalishe mapenzi huruma. Sasa ikiwa mapenzi yazaa huruma, mbona tena Allah ataje vitu viwili wakati lau angetaja kimoja ingetosheleza? Ametaja mawadda wa rahma, wakati angesema mawadda tosha, hiyo rahma ingepatikana ndani ya mawadda. Si kila unayemhurumia unampenda, lakini kila unayempenda lazima umhurumie. Mara nyingi ukipita ukaona mtu yadhulumiwa, utasema maskini ulionewa, umemhurumia, si ndio? Lakini swali ukiulizwa, je, wampenda? Sema la, simpende.
Lakini kwa sababu ya utu na ubinadamu utamhurumia. Kwa hivyo huruma hailazimishi ipatikane mapenzi ndani yake, ila mapenzi alama ya kujua wampenda fulani lazima umhurumie. Ndio maana watoto wetu tuwahurumia kwa kuwa tuwapenda. Sasa kwa nini Allah ametaja yote mawili? Ametaja yote mawili kwa sababu huyu mwanamke utampenda ni kama ua. Ukilipenda ua, pindi utakapotoa katika mti wake lazima litakuja kunyauka. Likinyauka lile ua, utaendelea kulipenda? Hautalipenda. Lakini kwa sababu ni ua lina uhai, mwanamke hivyo hivyo akiwa mbichi atakuvutia, utampenda. Na pindi tuwaoa tutataka tusema mti mzuri ni wenye matunda, lakini pia matunda mengine machungu, tusikimbilie tu matunda. Tunataka wazae, pindi wanapozaa Allah anawajalia kidogo katika yale urembo wao unapungua kitu. Kwa hivyo ibakie huruma, kama mapenzi labda yamekwisha, lakini huruma ibakie. Napenda kuwajulisha kwamba mapenzi ni kama nyasi, yamea kokote. Si lazima yoyote unayempenda uwe na sababu. Mara nyingine unaweza mpenda mtu bila sababu, lakini haya mapenzi yakiwa ni nyasi, sehemu nzuri ikimea ukuzwa na sehemu mbaya ikimea ukatwa. Hupati dhambi kwa kuwa wewe wapenda. La, hakuna mtu amepata dhambi kwa kupenda, isipokuwa ukipenda wasiokuwa Waislamu itakuwa umekhalifu sheria, utapata dhambi kwa hilo. Lakini kumpenda yoyote hautapata dhambi, isipokuwa hatua unaochukua baada ya kupenda ndio itakufanya upate thawabu ama upate dhambi. Kwa sababu kupenda ni nature na uhalisia wa maisha yetu, tumeumbwa tupende na tuchukie. Sasa ndugu Waislamu, ni lazima sisi tuwahurumie wake zetu. Njia ya kwanza ya kuweza kuidumisha ndoa yako kakangu Awad ni kuweza kuvumilia maisha ya ndoa. Napenda kumaliza na maneno ya hekima, maanake naona bwana harusi anaangalia time tayari. Nataka kuoa mimi, nimesubiri sana. Maneno haya ya hekima, kijana mmoja alikuwa akisema kwamba wanawake ni kama kiatu, utavaa unachokitaka. Akaja akaulizwa mzee mmoja, je, maneno ni kweli? Akasema ndiyo, maneno haya ni kweli, wanawake kama kiatu. Lakini ni kiatu kwa mwanamume aliyeridhika kuwa mguu. Ukiridhika wewe mguu, jua mke wako atakuwa kiatu tu. Isipokuwa mwanamke atabakia kuwa taji ikiwa wewe umeridhika kuwa mfalme wa kuvaa hilo taji. Usilaumu mwavuli, haina faida wakati wewe mwavuli umeweka chini ya mguu wako. Eka juu ya kichwa chako, utaona faida yake. Itakuzuia usitote na itakuzuia usipigwe na jua. Mthamini mke wako uone faida yake kabla kumlaumu aje kupa haki zako. Angalia, je, wewe watekeleza majukumu yako? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.